Kufuatia tukio la kudondoka kwa ghorofa la Kariakoo jijini Dar es Salaam, msemaji mkuu wa serikali Tobias Makoba amesema wamiliki wa jengo la ghorofa lililoporomoka Kariakoo tayari wamejulikana na mmoja wao ameshakamatwa, ambapo amewataka wananchi wawe na amani na waiachie serikali ifanye kazi yao bila kuvuruga uchunguzi na kuahidi kuwa uchunguzi ukikamilika taarifa itatolewa. Akiongea hayo leo Novemba 26 katika eneo la Kariakoo, Makoba amesema mwenye jengo hilo hawezi kukosa kujulikana na mmoja wao ameshatiwa nguvuni kwa sababu ni swala la kiuchunguzi. Polisi wakiwa tayari watatoa taarifa ili uchunguzi usiharibike. Na amewahakikishia Watanzania kuwa serikali haiwezi kushindwa, hivyo wawe na amani na majibu yatapatikana. Tume iliyoundwa, kamati ya uchunguzi imeshaanza kazi. Hata kabla hamjaja hapa, wengine walikuwa wanachukua sampuli ya baadhi ya vitu vilivyotumika katika ujenzi, na wengine wakiwa tayari watatuambia, tusiharibu uchunguzi, alisema. Vile vile Tobias Makoba amesema miili mitatu kati ya miili 29 ambao wamefariki bado haijatambuliwa, lakini miili 26 imetambuliwa na tayari imechukuliwa na ndugu zao kwa ajili ya maziko, huku akisema siku ya leo tarehe 26 zoezi la uokoaji limehitimishwa Kariakoo na biashara zitaruhusiwa kuendelea kama kawaida. Akiongea hayo leo Novemba 26 akiwa Kariakoo, Makoba amesema mpaka sasa nadhani kwa taarifa niliyopata mchana huu tumebakiza miili mitatu ambayo haijatambuliwa, mingine yote ndugu zao wametambua na wameweza kwenda kuwazika kwenye mikoa mbalimbali baada ya kukabidhiwa na serikali. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.